Kwa majina ni Mkenya. Mi wananijua kama Mkenya kutoka Kenya, na nataka ni address wananchi kwa sababu viongozi tumewa address sana na tunapoteza wakati. Mi nataka kuanzia Gen Z, Millennial, Generation X na hata hao Alpha wenye wanakuja saa hii. Ukiangalia hii siasa ya Kenya ni siasa ambayo haieleweki inaenda wapi na itaishia wapi, kwa sababu ukisikiza jinsi vijana wanaongea, kuna vijana ambao wanaongea wako na maono na kuna vijana wanaongea wako na maono ingine tofauti na wengine, kwa sababu saa hii slogan ni mbili. Slogan ya kwanza ni one term. Slogan ya pili ni two term. Watu wa two term ukiwauliza kwa nini wewe unasema two term, anakwambia tuko na Mau Summit Road, tuko na Talanta, tuko na ile flyover imejengwa pale Ngong Road ya 660 meters na SHA inafanya. Kama hizo vitu zote tuko nazo na zinafanya, hatungekuwa kuko na watu wenye wanasema two term, one term. Mtu wa two term ukimuuliza kwa nini wewe uko two term, rais amejenga manyumba, sikatai, manyumba zimejengwa, barabara zimejengwa, stadium imejengwa, na sio Talanta peke yake, hata Wajir kulijengwa stadium na kila mahali kunajengwa stadium. Lakini hiyo yote ni plani ya nchi ya Vision 2030. So baba yetu amefocus na mambo yenye ukiwa president ni lazima ufanye, lakini ile yenye alituambia katika manifesto yake hajafanya. Siku hizi badala wa ule beba beba, sasa atoke kwa beba beba nunue matatu yake, siku hizi anapigana ngeta. Mama mboga badala auze mboga akuwe na supermarket. Siku hizi hata hizo mboga auzi, amekuwa ombaomba kwa street. Wale watu wenye wanasema one term, wengine hawana sababu, wengine wako na sababu. Wale wenye wanasema two term, wengine wako na sababu, wengine hawana sababu. Na leo nataka niongelelee mambo mbili. Ya kwanza ni hizo slogan mbili. Ya pili ni mambo ya nchi. Hii nchi yetu ya Kenya iko na plan, iko na vision. Wachana Vision 2060, iko na vision, iko na mambo mingi, lakini katika hii Kenya hakuna usawa. Na Wakenya nimekuja kugundua Mkenya peke yake mwenye anataka change nafikiri ni mimi tu, kwa sababu mimi nalalamika kila siku, na malalamishi yangu ya kwanza inaanzia pale kwa kiti ya Mudavadi. Kiti ya Mudavadi haiko kwa constitution, lakini ati nashangaa bado naendelea kumlipa mshahara, bado naendelea kumwekea magari mafuta, cheo kubwa ya gani na haiko. Kama Wakenya muachane na slogan ya one term na slogan ya two term. Kwanza tufikirie shida ya nchi ni gani, shida yetu ni gani? Watu kama sisi wenye hawakusoma, shida yetu ni ajira. Tupande nyasi huku, tu maintain Jeevanjee, tupande maua, miti yenye imezeeka tung'oe, tupande ingine. Lakini angalia vile kunakaa Jeevanjee kwenyewe hakuna nyasi, kunakaa sahii. Hata upige picha hapa utoe hii miti useme ulikuwa Dubai, watu wataamini juu hii ni desert.
Hakuna maintenance. Pesa ya maintenance ya hapa Jeevanjee iko wapi? Pesa ya maintenance ya hii Jeevanjee iko, angalia watu wamelala jobless, hakuna kazi. Shida yetu sio kiti. Shida yetu ni nani tutaweka pale atupee ajira? Ni nani tutaweka pale atufanyie elimu kuwa bure? Ni nani tutaweka pale wazee waache kucheleweshewa pesa zao? Ni nani tutaweka pale aheshimu katiba? Hao viongozi wote hawaheshimu katiba, hawaheshimu katiba kwa sababu hakuna vile utaniambia wewe ni kiongozi unaheshimu katiba na uko kwa kiti yenye uko nayo haiko kwa constitution, na unataka ukiongea tukupigie makofi. Mwingine ameimpeachiwa anataka kusimama president. Constitution inasemaje? Ukiimpeachiwa go forever, bye. Kwa hivyo tuache kuchanganya mambo, tuache ukabila. Ukabila ndio inatumess. Ukabila gani? Maskini na tajiri. Matajiri wataungana miaka yao yote wa control maskini. Maskini ndio muamuke, maskini muamuke, muache kuchezewa, muamuke, mubadilishe nchi. Kama ni huyo Mudavadi, kwanza kesho tunafaa tukue maandamano, atoke kwa hiyo kiti, haiko kwa constitution. Change ianzie hapo. Lakini leo hii ukiuliza mtu, hapana, usiongelelee hiyo, oh, usiseme hiyo. Tunapiga siasa ambazo hazina maana, tunapoteza muda, tunapoteza nguvu, hata koo zinauma juu tunaongea sana na hasira mingi. Hatukatai Ruto lazima aende, lakini anaenda, tunaweka nani? Hiyo ndio swali. Ukiniambia Matiang'i, tuwekelee track record ya Matiang'i. Ya kwanza, River Yala, red card. We mwenye utakuja hapa kuniambia ati yo Matiang'i alikuwa Kipchumba wa hiyo enzi, CS of Interior, angeresign. Angeresign. Aambie Onyato, a mi sita abduct watu na resign. Ukiniambia Kalonzo amekuwa kwa serikali miaka yote, hata jirani yake hapo Ukambani labda ni mwalimu, barua ya TSC hajawahi pata mpaka wa leo, hakuna kitu. Ukiniambia Eugene Wamalwa, wekelea track record. So mtu yeyote mwenye amekuwa kwa serikali na hajafanya kazi kwa wananchi, kwa nini tunampea opportunity? Sisi wananchi ndio tunajitakia hizi shida. Sikatai, ni one term, hiyo haipingiki na lazima aende, lakini ataenda tuweke nani? Wewe unakuja unaniambia ati juu mimi nilitembea bila viatu, hata mtoto wangu anapashwa atembee bila viatu. Hapana, hiyo sio nchi yenye tunataka. Tunataka viongozi wenye wanaheshimu katiba, viongozi wenye wanajiona kama wafanyikazi. Viongozi hapana bosi wetu, wewe si bosi wetu. You are not our boss at all. Wewe ni mfanyikazi wangu, wewe ni mfanyikazi wa hawa watu wako hapa nje hawa Kenya. Wewe ni mfanyikazi. Kwa hiyo mimi nikimaliza hii vita ya two term, mzee alituambia vizuri sana, Baba wa taifa alituambia, mimi sitaki 10 saa hii,
Quality yake ni
Sioni kwa mbaya, inafanya kazi yake.
nataka tuandikishane hii ya miaka 5 kwanza.
Nataka nikuwe na backup ya
Nikifaulu
nikuwe na backup ya phone.
Sasa kama mimi sasa ningefanya nini?
muniongezee, nikishindwa mutafute mtu mwingine.
Bana. Pia saa zingine unaweza ingia tao upate content na haukuwa na kamera.
Na ndio maana tunamwambia mzae, umeshindwa, na ndio maana tunatafuta mtu mwingine. So hizo slogan za one term na two term, mimi ningependa nisizisikie. Mimi ningependa nikipata Wakenya wamekongamana hivi wanaongea ni jinsi gani vijana tutapata ajira, ni jinsi gani nchi itamove kuenda mbele, sio kila siku kurudi nyuma. Moi aliacha deni ikiwa 2 trillion ama ni 1 trillion. Kibaki akachukua akaacha ikiwa 4. Uhuru akaacha ikiwa 8. Sahii ni ngapi?
30.
Sahii ni 13. Kumaanisha nini? Hakuna president amewahi lipa deni, na kama ilipwi, yenye inalipangwa, yenye inafaa kulipa hiyo deni iko? Hakuna. Iko wapi hiyo pesa? Hatupati hiyo pesa. Ingetuajiri hiyo pesa, ingejenga madarasa. Basi kama ilipi, siifanye maendeleo.
Waso.
Wakulima bado wanalia, watu wa barabara bado wanalia, uchumi imeharibika. Nini maana ya uchumi? Uchumi ni nini? Wacha tuchambue uchumi. Uhuru wakati anatoka, dola ilikuwa 116 to 119. Sahii dola ni 129. Wewe utaniambia Ruto ameimarisha uchumi? Kama ameimarisha, dola ilifaa irudi 110 to 100. Hata irudi wakati wa Kibaki 97.
Kwa 160.
Kwani kuimarisha uchumi ni nini? Hakuna vile utaniambia unaimarisha uchumi na dola iko 129. Hiyo ni kudanganyana. So mi nataka Wakenya waamuke, muachane na slogan za one term na two term. Nataka muamuke, tuanzishe kwanza maandamano ya kutoa Mudavadi kwa hiyo kiti yenye iko kwa constitution. Tuanzie hapo. Hiyo ndio change ambayo tunataka, na change tunaianzia hapo, tukingojanga 2027 mzae aende Sugoi. Na hapa kwa meza, kama kuna watu wenye tunataka wakuje kwa meza waongee, ni nani atapeperusha bendera ya opposition? Kama si Maraga, akuwe Sifuna. Kama sio Sifuna, Jimmy Wanjigi, hakuna mwingine. Hao wengine wote ni red flag. Wote wamekuwa kwa serikali, ni mafailure. Ingekuwa ni ile wakati wa Moi, unajua wakati wa Moi ndio ungerudia darasa moja hata miaka 8. Unapata mtu ako na ndevu, ako na 18 na ako class 4, na hiyo class 4 amerepeat kama miaka 6. Sasa ndio hao viongozi wenye tuko na wao, hakuna kitu wanafanya. Kazi ni uporaji, kudanganya wananchi. Mfanyikazi akidanganya boss, kunaendanga aje? Mfanyikazi anafutwa kazi, na ndio maana tutakufuta kazi 2027. Na wale wenye wanauliza aje, na warudisha 2022. Mzae alipita akiwa nje ya serikali, na sio Mungu alipitisha yeye, ni raia waliamka na walikuwa wameamua ni bottom up. Walikuwa wameamua serikali raundi hii itajengwa na mahasla, na hao mahasla wakakubali na wakasema ni Ruto, na ndio maana alipita. Si ati alipita juu yeye ni fundi wa siasa. Hakuna fundi wa siasa, hakuna fundi hata mmoja wa siasa.
Ulipita kwa neema, ulipita kwa huruma za watu. Kwa hiyo fanyia watu kazi. Wakati wa Kibaki, mi sikuona Kibaki anaita watu pale KICC ati anapiga simu kwa shule moja, tuseme kama hii, si ni shule ya serikali hii Moi Avenue, ati anapigia headmaster ama headmistress wa Moi Avenue ati mi nataka uliza wewe, hapo watoto si wanasoma bure? Na ndio maana Mswahili akasema kizuri chajiuza, kibaya kinapigiwa debe, hapo ndio mkuje mnunue. Hakiwezi jiuza. Wewe ukiniambia unataka change, ati mzae aendelee kukaa hapo, mzae ako very expensive, hatumchukii. Tungekuwa tunamchukia tungemvote, tunampenda sana, na upendo yetu sasa imefika mahali mzae pumzika, hatutaki ingine. Mzae pumzika, mambo ingine hatutaki. Tumeridhika, tumeshukuru, tunasema ni asanti kwa yenye umetufanyia. At least Kenya ndio iko na uwanja ya mpira ambayo ni expensive kuliko hata ya Man United, na haturingi, na haturingi. So wananchi wenzangu, tuacheni siasa ya chuki, na ikifika ni masuala ya shida ya nchi, tafadhali tafadhali ondoa chuki kwa shida ya nchi, ondoa siasa mbaya kwa shida ya nchi. Nchi iko kwa shida. Tunataka mtu mwenye kama atapandisha na 120, tukiandamana anarudisha 110 ama 100. Si unatupandishia na 120 unatutolea tu bob. Hatutaki hiyo. Sisi tunataka mtu mwenye ataheshimu katiba, na hatutaki mtu mwenye atakuja na manifesto. Tunataka mtu mwenye anajua manifesto yetu iko kwa katiba. Katiba yetu is very mwa. Katiba yetu ni dem mwenye hata waizeeka, ataishi hapo akiwaka. So hatuhitaji mtu yoyote ambaye track record yake tukiiangalia hakuna mahali popote amewahi pata chance akasaidia mwananchi ama akasaidia Kenya. Unajua kuna Kenya na kuna Wakenya. Kenya inaenda wapi? Wakenya wanaenda wapi? Wakenya wanapeleka wapi Kenya? Hiyo ndio swali tunafaa tujiulize. So hii mambo ya hizi slogan, hata mimi nitasema kama Kipchumba Murkomen, ukipata unasema one term, two term, central. Si tunataka mtu mwenye ana address shida ya nchi. Tunataka mtu mwenye anatuambia hii deni ni hii, kwa mwaka tunaweza manage kulipanga hii, na ukilipa ita press, nimelipa hii, imebaki hii. Ukiangalia deni vile zimekuwa zikiachwa, hakuna president amewahi lipa. Juu kama wanalipanga haifai kukua 13. Moi akaacha sijui ikiwa 1 trillion ama ni 2. Uhuru akaacha ikiwa 8. Saa hii ni 13. So kama ni Maraga ama Jimmy Wanjigi ama Sifuna atachukua ikiwa 13 na yeye afikishe 20. No, tunataka mwenye anaireduce. Juu hiyo ndio shida. Shida yetu ni deni. Hata hawa ndugu zetu wenye wanarekodi hizi, hawa watu wa media, waulize saa hii kamera ni pesa ngapi saa hii, na uangalie kamera wakati wa tamu ya kwanza ya Uhuru, different, it's very different kabisa. Hata hautaamini, utaona ni kama hata hauko Kenya. Viongozi, na hii si tafadhali, nyinyi sio mabosi, sisi ndio mabosi.
Na as long as wewe mfanyikazi umekasirisha bosi, kufutwa usikasirike. Usianze kupanga goons tukikufuta kazi. Wewe tukikufuta kazi, enda tu. Na wewe mwenye utakayeingia hapo, tafadhali pea vijana kazi, pea vijana kazi. Hao wote wenye wamelala huku hawana kazi. Watu hawana kazi bana. Watu hawana manyumba na tuko na manyumba za bure. Hao wenye wanalala huku Jeevanjee, nataka William Ruto, tuma watu wako hapa Jeevanjee. Hawa watu wanalalanga hapa Jeevanjee hawana makwao. Hizo manyumba umejenga Kibera na Mukuru kwa Njenga, pea wao. Hiyo nyumba si ni affordable? Kama ni affordable, mwenye alikuwa analipa nyumba ya mabati Kawangware ama Mukuru kwa Njenga, labda alikuwa analipa 2,000. Hiyo nyumba unaambiwa ulipe 4,000. It's not affordable. Cause kama pale panauzwa gari ya 1 million, na mimi nasema nauza magari affordable, zinafaa zikuwe chini ya 1 million, sio zaidi ya 1 million. Ama sisi ndio hatuelewi neno affordable? So mzae, cha kwanza ume lose love. Mimi sitakudanganya, nakwambia ukweli. Upendo yenye watu walikuwa nayo 2019, 2020 time ya corona, 2021, 2022 ndio tukuapishe. Hiyo upendo si yenye iko sahi. Watu hawakupendi. Sikiza ground, sikiza Wakenya wanatakaje, suluhisha. Tulikuaminia 2022 juu umekuwa kama sisi. Wewe ulikuwa mtoto wa maskini kama sisi. You are not, au kutoka kwa royal family kama Uhuru, no. Na tukakusupport tukasema wewe unajua shida zetu. Mzae, mbona ulisahau shida zetu? Mbona umetusahau? Tukumbuke. It's not too late. Kumbuka watu, fanya kazi na bidii. Nimemalizia hapo.